Wanataka kuwasha hii yetu.
Shida nini sasa mpaka namfuta jamaa?
Huyo bwana nafikiri hakuna kitu
Jamaa ananianda wananinyonga.
Sema sema sema.
Nimwambia naenda kuchukua abiria, nitakuja nipeleke gari huko juu. Wanaanza kuninyonga. Nimwambia naenda kuchukua abiria naja. Jamaa ananianda wananinyonga.
Sema sema sema.
Nimwambia naenda kuchukua abiria, nitakuja nipeleke gari huko juu. Wanaanza kuninyonga.
Okay, mimi naza kwa majina naitwa Steven, na nikiangalia hii hali ambayo inaendelea katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta, si vyema sana kuanza kuharass driver mpaka unaingia unavuruta mtu yuko ndani, na wewe kama mfanyikazi wa umetumwa, ni ofisa umetumwa na serikali kuja kukamata huyu mtu, si vyema kutumia nguvu kupita kiasi. Kuna mbinu za kutumia, kwa mfano kama kuchukua number plate ya kile chombo ambacho mwenyewe umemwambia peleka hivi na ukaona anapeleka sehemu nyingine. Kuna mbinu ya kuichukua number plate na kupiga picha na kupeleka kwenye ofisi, alafu serikali yenyewe, maana hatuna stage nyingine tuweza kusimama ili tuweze kufanyia kazi, ni hapa hapa. So kivyovyote vile wanastahili kutumia hekima wakati wanakuja kushika mtu, na kama amekataa wanastahili kutumia hiyo plan B ambayo ni kupiga picha number plate ya kile chombo na wawe na kilempu, wanaweza kufunga ile gari badala ya kuingia kwa barabara, maana inaweza sababisha accident kwa mwenye mtu ambaye anakuja na hana hatia. Kwa hivyo mimi, kwa maoni yangu mimi kama mimi
Maoni yangu kulingana na huyu bwana wa tuktuk alipokuwa anakamatwa na Kanjo, makosa yake amefanya. Kanjo alipokuja ametumia mabavu kugurumisha tuktuku na kuondoka. Ijapokuwa uchumi ni mgumu, naamini ukijieleza watakuelewa. So ametumia mabavu kukimbia, ndio mposa ameshikwa. So makosa yametendeka, ukweli ni ya dereva, na tunafaa tujirekebishe, tucooperate na county tufanye kazi.